Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Mtavassy TV Online, karibu kwenye kipindi kingine tena cha tafsiri za njozi na Maalim Jaafar Mtavassy kutoka Mtavassy TV Online. Leo hii tutakuwa pamoja kwenye fasiri za njozi na nitakujuza kupitia komenti na au email ambayo imepostiwa kwetu. Nitaanza kwa kusoma email zilizoingia. Anasema, Maalim Jaafar Mtavassy, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah akupe baraka na akuongezee elimu na ufahamu. Naomba unijuze, nimeona nikiwa ninapaka mafuta lakini sikumaliza kupaka mwili mzima, nikapata dharura. Anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Jaafari, naomba unifasirie njozi hii, Allah akuongoze. Nimeona nikiwa nipo safarini. Nini maana ya njozi hii ya safari? Maana nimeona narudi nyumbani kwetu kijijini. Inshallah nitaanza kujibu comment ya kwanza. Anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Jaafar, nimeona napaka mafuta, nini tafsiri yake? Kwanza kabisa ni kuombe urejee katika tafsiri za njozi zilizopita kwenye klipu ambazo tayari tumekushazitanguliza, maana umeficha jina lako hukutaka tulitaje, na mimi sitataja, lakini ninaliona hapa kupitia email yako, lakini sitalitaja kwa sababu mwenyewe hukuliandika katika email yako. Inshallah, tafsiri ya njozi ya kupaka mafuta, njozi ya kuoga, pia njozi ya kuchukua wudhu zinafanana. Atakayeona amepaka mafuta katika njozi, tena ikawa mafuta ambayo anapakaa ni mafuta ya kidesturi, mafuta ya uto, lugha hii siku hizi haitumiki sana, mafuta ya leizi au mafuta ambayo mtu amezoea kuwa anapakaa mara kwa mara, ameona usingizini anapakaa mafuta haya, nini tafsiri yake hasa katika njozi? Fasiri yake, kama mafuta atapakaa mwili mzima ikamtosha mwili mzima, amepakaa, hakuna palipobakia katika ada yake ya kupakaa mafuta, basi tafsiri hii njozi yake inakwenda kwenye ukamilifu wa mambo. Kwa hiyo kama alipakaa sehemu ya mwili wote, hakubakisha sehemu yoyote, hii ni ishara ya kunyookewa na mipango yake ya kimaisha na mambo yake yatakwenda sawasawa. Lakini pia ikiwa amepakaa mafuta lakini haikutimia upakaji wake wa mafuta, basi mtu huyu hayatatimia mambo yake. Kama ana mipango ambayo amepanga ya kimaisha kipindi hiki cha karibuni au kipindi kilichopita, bado anaendelea kuhanjo, yupo kwenye mihanjo ya kuhakikisha mambo yake yanakwenda sawa sawa, basi mambo yake haya hayatotimia, hayatotimia aslan. Itakwenda sehemu ya nusu ya mipango yake itakatika. Kama anajiuliza, je, kuna jambo nataka niliendee litanifaa kweli? Akafanya ibada akimuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, je, jambo hili litanyooka? Alafu njozi hii ikaja, ni ishara ya kutokukamilika mambo yake. Kwa hiyo jiepushe na mambo hayo. Kama una jambo unaliendea ndugu yangu, halafu ndio umeona njozi hii ya kupaka mafuta, unaomba kazi sehemu, una jambo unalifuatilia, basi hakika ni jambo lako halitafika mwisho, kwa sababu tu umeshapewa habari katika njozi ya kwamba jambo hilo halitakamilika. Kila mtu kabla ya siku kutimia tayari anajuzwa jambo lake kimaisha, vipi litakwisha. Kwa hiyo hapa unaambiwa kwamba mambo yako hayatokamilika, hayo ambayo unayakusudia na unayapanga hayatokamilika, mambo yako yatakwenda ndivyo sivyo. Nawe unasema ya kwamba umeona ukirudi safari kijijini, Njozi hii nimekushafasiri katika klipu zilizopita dada yangu, kwa hiyo ni kuombe urejee katika klipu za nyuma, lakini kwa faida tu kuna jambo ambalo hapo umeliongeza, mimi sikuwa nimelizungumza katika masiku yaliyopita, ya kwamba je, huyu mtu anarudi lakini anarudi nyumbani kwao, nini fasiri yake? Hii siyo nzuri kimaisha, ni kuporomoka katika hali ya maisha, unarudi nyuma, au la sivyo basi kurudi safari kuna maana ya kufika, ina maana inaweza ikaashiria kifo kwa mgonjwa. Kama kuna mtu anaumwa anaweza akafariki dunia. Kama wewe mwenyewe pia fanya istighfari, urudi kwa Mola wako, inaweza ikawa ndio mwisho wa maisha yako. Inshallah, hizi ni fasiri za njozi mbili ambazo zimo ndani ya comment. Nitaongeza comment moja ya mwisho hapa, nitaongeza email moja ya mwisho kuisoma inayosema: Maalim Jaafari Mtavassy, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barakallahu fika. Naomba unijuze, naitwa Ismaili Ahmed Lipambwa, naomba unijuze kuhusu jambo ambalo nimekuwa nikiona mara kwa mara usingizini. Nimekuwa nikiona nikila vitu katika njozi. Nini hii maana yake? Sheikh Ismaili, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiki unachokiona kwamba unaona unakula katika njozi, nataka kufahamu nini ambacho unakula. Njozi hizi zina sampuli tofauti. Kuna mtu anakula na kuna mtu analishwa. Wewe umeona unakula, kama unakula vyakula vya sampuli vile ambavyo vimetajwa kuwa vinaweza vikatolewa zakatul fitri, ni ishara ya kupata riziki na pesa. Lakini ukiona unakula kitu ambacho ni kinyume chake kama vile ugali, hii siyo jambo jema katika njozi. Nitatuma katika klipu zinazofuata inshallah. Allah akuongoze mimi pamoja na wewe. Barakallahu fika wa alaik. Naomba usisahau kusubscribe wewe ambaye ni mtazamaji mpya wa chaneli yetu. Pia usisahau kushare na marafiki ili wajue ya kwamba kuna mtu anafasiri njozi huko sasa hivi, tena katika hali ambayo inafanya watu kuepukana na matatizo ya kudhulumiwa pesa pasi na gharama kubwa. Inshallah, barakallahu li wa alaikum. Msisahau kushare na kusubscribe, pia kucomment njozi zenu kwa nyinyi watazamaji wapya. Mtatazama hiyo email hapo au utakomenti chini hapo katika sehemu ya comment, nitaikuta njozi yako na nitaifasiri inshallah taala. Barakallahu fik wa alaik ayuha sadiq, inshallah taala.